Naam, ni Tema Dema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na dawa nyingine nzuri kabisa, ni dawa iitwayo Msechela pamoja na Mtuchila. Huu ni mchanganyiko wa dawa mbili. Hizi ni dawa mbili na dawa hizi nimezitoa kwa watani zangu Wagogo. Yani ukisikia Msechela na Mtuchila, hicho sio kilugha kingine tofauti na Kigogo. Basi hii dawa ndiko nimekoitoa, na dawa hii ni kwa niaba ya mvuto. Unaweza ukaitumia kwenye biashara, lakini pia ukaitumia kwenye mapenzi, lakini pia unaweza ukaitumia kwa niaba ya kusafisha mwili wako, kuwa na mvuto wa kupendwa sana. Wewe dada, wewe kaka, umepoteza bahati ya kupendwa, ya kusikilizwa na kuthaminika, utaitumia hii dawa. Lakini pia nimesema kwenye biashara, unahitaji biashara yako iwe na wateja wengi, movement ya watu wawe wengi kwenye biashara yako, unaweza ukaitumia dawa hii, iwe ni kwenye supermarket, iwe sehemu yoyote kwenye biashara yako, yani biashara yako yoyote unataka kuitumia hii dawa inafaa na wateja watakuja kabisa. Lakini unataka kuitumia kwenye mapenzi, labda kumvuta mwanaume au mwanamke, kumtuliza na kumfanya akupende sana, hata kama alikuwa amebadilika kwenye mji wako, kwenye ndoa au kwenye mahusiano yako, unataka abadilike, akusikilize na akupende sana, utaitumia hii dawa. Ni dawa nzuri kabisa. Lakini ulikuwa na tabia za kukataliwa, yani pengine unakataliwa kataliwa, ukiomba kitu hupati. Hii dawa ni kiboko, utakwenda kuitumia na mambo yako yote yatakwenda kukaa sawa. Nuksi na mikosi na mabalaa yote yatakwenda kuisha. Ni dawa ambayo itakusaidia katika masuala yako ya kimvuto, hata masuala ya kiriziki. Ulikuwa unaomba kazi, kwako kupata kazi imekuwa ni mtihani, na kila unapopata kazi, kudumu kwenye kazi kwako ni shida. Itumie dawa hii. Dawa hii inatumika, unaweza ukaitumia kuoga na kujipakaa, lakini unaweza ukaitumia kwenye kuchoma, kuchoma kwa manuizi, kwenye kuita sasa hapo mapenzi au kufanya mtu akupende. Unaitumia kwenye biashara, oga na kupakaa.